Saleh mwanangu.
Naam baba.
Unajua wewe saizi ushakuwa mkubwa saizi.
Ndio.
Naona na mindevu imeshaanza kukutoka hiyo. Kwa hiyo natamani sana tunapokuwa tunaishi pamoja muweze kuenjoy katika nyumba yangu. Naona nataka mpate na nyie muda wa kuenjoy. Hivyo basi kuna mfanyakazi nimemtafuta, nadhani muda wowote anaweza tuka naye hapa. Narudia tena kukwambia ushakuwa mkubwa saizi. So mfanyakazi anakuja hapa, unaanza kumtolea tolea mimacho. Hatutoelewana. Tuko pamoja?
Na ndio baba.
Kwa hiyo binti atakuja kwa ajili ya kusaidia kazi za hapa ndani, ili na nyie mpate muda wa kufanya mambo yenu mengine, wewe na dada yako. Tumeelewana?
Ndio baba. Pia kitu kingine niseme kwamba nikupongeze kama baba yangu mdogo, japo baba yangu ndio hivyo alitangulia. Naona unatulea kama watoto wako kabisa wa kutuzaa. Mimi nashukuru sana. Ni jambo la heri tuletea mfanyakazi, maana kuna wakati mwingine tunachoka, tunakosa namna ni kwamba tutafanyeje, lakini kwa sababu umeamua kutuletea mfanyakazi, sisi tutamheshimu kama ninavyomheshimu dada yangu pia.
Sawa sawa.
Baba,
Nakusikiza mwanangu.
naona kwa hayo maneno ulioniambia, pia ungemwita hata dada pia nao ukaweza kumwambia, ingekuwa ni vizuri zaidi.
Hilo nalo neno. Ila kitu kimoja ambacho nataka nikuthibitishie. Ujue baba yenu ni kakaangu, alikuwa kakaangu mimi. Kwa suala la kuwalea nyie ni wajibu wangu. Tuko pamoja?
Ndio.
Dadako atakuwa jikoni au wapi?
Ndio. Atakuwa yupo jikoni au yupo ndani kalala.
Okay.
Yeah.
Na wewe na
Be.
mwanangu huyo.
Be baba. Shikamoo baba.
Maba, hujambo?
Jambo.
Uko mzima lakini?
Niko mzima.
Nasema huyu mbona simuoni, ulikuwa jikoni au wapi?
Nilikuwa nimepumzika mara moja tu.
Na unapenda kulala lala wewe.
Hamna kidogo baba.
Sio mbaya. Najua mnachoka sana na kazi hapa nyumbani. Nilikuwa nipo na kakako hapa. Kuna kitu tulikuwa tunajadiliana. Nikasema ni vizuri na dada yake awepo. Ndio maana nimeamua kukuita. Unajua kwa sasa hivi naona kazi hapa nyumbani zinaelemea. Sio kama sasa hivi ulikuwa ushalala. Watoto wangu mnachoka sana, afu mimi sipendi. Nataka mrelax, pate muda wa kuenjoy. Kwa hiyo nilikuwa nashauriana na kakako hapa. Kuna mfanyakazi ambaye atakuwa anamsaidia kazi hapa nyumbani, ili na nyie mpate muda wa kufanya mambo yenu. Nadhani hilo litakuwa ni jambo jema kwenu. Au unasemaje?
Ndio baba, umefanya vizuri maana hata ukiangalia kazi ni nyingi, afu kaka hapa kuna nyingine hawezi akazifanya, ni mimi peke yangu. Kwa hiyo ni vizuri, afu nimefurahi pia kusikia hivyo baba.
Sawa sawa. Haya wanangu, kama mmefurahi basi muda wote huyo mfanyakazi anafika hapa. Ila angalizo, utamwambia kaka yako. Sijakaja huyo binti kaanza kumtolea tolea macho. Nishakwambia. Sawa?
Sawa baba.
Okay, mimi niko chumbani, ngoja nipumzike maana da nishachoka sana.
Sawa baba.
Na sisi tunaangalia TV.
Haya, okay, poa.
Bye.
Nadhani umemsikia baba alivyosema, maana wewe sina kuelewa. Shauri yako.
Unanielewa?
Mtoto wa watu huyo, shauri yako.
Yaani baba tu alikuwa ameniambia kwamba kuna mfanyakazi mpya anakuja. Nikasema alhamdulillah.
Na nitakuwa namwambia baba ukimfanyia vya ovyo ovyo.
Subutu mwambie uone.
Mimi nakwambia nitamwambia ukileta ujinga wako.
Na mimi nitamwambia mabwana zako wote ambao unawaletaga humu ndani.
Wakina nani?
Haukumbuki yule kijana yule?
We, amezungumzia pia wafanyakazi.
Kazi. Ah, bwana.
Karibu.
Asante. Una mo extra?
Mwextra zipo lakini friji imeharibika. Zipo za moto.
Ndio shida yako hiyo Mangi. Haujaitengeneza tu bado?
Hamna, fundi tumemuita lakini anasema ana mambo mengi, si unajua?
Okay, nipe mo extra.
Umesema nikupe?
Mo extra.
Mishe nyingine vipi lakini?
Ah, mishe nyingine fresh kabisa.
Karibu sana.
Mwanangu hujaoa tu na wewe.
Bado. Sasa unajua.
Naona ucheke.
Tafuta hela kwanza.
Haina kama mwanangu.
Nakuja.
Odi. Karibu. Asante. Karibu shoga, mambo. Poa vipi? Safi mzima. Ah, mzima. Sawa kutoka. Ah, kwa majibu wangu. Eh, jamani nimekumisi. Hivi sasa hivi unaosha vyombo muda wote umeamka kweli? Eh, au una mimba changa mwenzangu sijui.
Bana ingekuwa mimba changa shoga yangu.
Mambo.
Usikose kufuatilia sehemu ya pili.